Karibuni kwenye Swahili Dishes Podcast. Oh, sorry,
Naitwa endelea, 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 endelea.
Basi nikupe shavu.
Aya, aya, endelea, endelea.
Kupe shavu wewe, chukulia hapo basi. Chukulia hapo.
Nichukulie nini?
Kwenye karibuni. Endelea.
Endelea. Mimi naitwa Faiza.
Mimi naitwa Mkamburi.
Na tulisema mwaka huu ni new year, new gear.
You stress us, we disappear.
We are here, we are there, we are everywhere.
Everywhere.
Woye, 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 woye. Niambie mwenzangu.
Woyo. Sina mwambo kama kawaida.
Mapya.
Mapya, but then there's nothing new under the sun.
Wa, una maintain tu.
Unajua msemo?
Ehe.
Nothing new under the sun.
Wacha.
Sijaona kitu, hakuna kitu chochote kipya ukweli.
Ushaanza kuplani Krismasi ama bado umo tu? Zanzibari tunaenda ama vipi?
Zanzibar mimi by then nilikuwa nikuulize. Una budget za Zanzibar? Maana mimi niko tayari.
Aya, mimi naona 2024 inshallah Mungu akitujalia mpaka ile bikini.
Inshallah. Aya.
Unakumbuka ile bikini tulinunua wakati ule? Ile hot pink bikini.
Unajua, let me tell you, juzi niliona ile kile kikostumu.
Eh. Mm. Ehe.
Nikachukua nikajiuliza hii nini?
Oh!
I'm like, hii nini?
Ehe.
Nani aliniwekea nguo?
Sasa
Watu wa laundry waliniwekea. Oh, kakumbuka.
sasa ngoja. Kutoka tuinunue mpaka sasa ndo naipeleka laundry.
Bongo. No, ilikuwa imeoshwa, nikaja nikaiweka kwenye begi.
Eh. Oh.
Kwa hiyo ile begi, hizo nguo ambazo ziko pale ndani huwa sivai.
Ah, okay. Ah, sasa ikachukuliwa pamoja
Kwa hiyo nikaeka. Sasa kutoa toa, juzi nilikuwa napanga panga. Nikasema, kitu gani hichi kwa mfano? Aliniwekea hichi kitu rangi gani?
rangi gani kwani?
Mbona inaonekana onekana kama kitu yani sijui kimetoka. Oh, kakumbuka Zanzibar.
Sasa wajua mi nafanya nini? Nishachukua suitcase, nimeanza kupack. Sijui nitafika vipi huko Zanzibar, sijui nitafika lini, lakini mi najua nitaenda.
Lakini wajua utaenda. Ay, inshallah.
Kwa hivyo nishaanza mapacking, nishaanza kutafuta kimono, nishaanza kutafuta seti mwenyewe, matching set, nishaanza kuangalia mahoteli. Mi najua mi naenda 2024 Zanzibar, lazima tutafika.
Ndio maana nakwambia basi angalia Girlfriend Experience.
Oh, ndo hiyo.
Itakupa mchongo hiyo Zanzibar tukacheza 2023 December, unaimalizia Zanzibar.
Eh. Wacha.
Yeah. Nakwambia inawezekana.
Ah, haya basi.
Lakini lazima tutaenda, lazima tutaenda. Mimi kitu kitanizuia sasa hivi maybe ni muda.
Tutaenda, tutaenda. Eh.
Yes, unajua ya mambo mengi, muda mchache.
Ah, ile kupanga panga mambo yako. Ehe. Ah, kweli.
Yes, lakini we must twasija.
Zanzibari lazima tutaenda, lazima tutaenda.
Alafu kama watufuatilia hapo wewe, follow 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 kila mahali ni Swahili Dishes Podcast.
Haya.
Kusikiza ni Spotify na AfriPods, alafu kule kwingine kote X, Instagram, TikTok, Facebook, Swahili Dishes Podcast.
Ah, mpaka waita X quiz. Mi hata haijanishika hiyo X.
Si ni X? Sisi tushatoka Twitter.
Bado watu wanasema Twitter, Twitter, Twitter.
Nani bado asema Twitter? Tuko kwenye mtandao wa X.
Ah, kila mtu nayemjua labda sisi Wakongwe. Tajuaje? Twajua inajulikana kama Twitter.
Wewe, you're saying Twitter or X?
Twitter X. Haya, Gen Z mwenyewe amesema Twitter. Eh? Gen Z mwenyewe amesema Twitter.
Makosa.
Haya basi.
Mtandao wa X, okay.
Haya, ehe.
Formerly known as Twitter basi.
Ehe.
Yeah, sawa.
Haya.
Tuanze mada.
Tuingie kwenye mada ya leo.
Direct.
Mada ya leo nasemaje? 5 not 5. Tuna common, yani uongo.
It is common lies or statements.
Yani unajua wanaume huwa wanapenda sana kuambia wasichana, yani wanadada wanasikia uongo kutoka kwa wanaume. Kuna zile common. Eh? Nikija nikiketi mimi na Mkamburi na Kenana tukianza kupeana stori zetu tunaona wanaume wote wetu wanatumia uongo fulani. Sasa hizo common lies ni gani? Ushai kuzisikia kutoka kwa mwanaume? Haya, anza.
Okay. Kwa, ni lies ama ni viji statement ambavyo wakati vyote
Viji statement, viji lies. Sasa ni viji statement vya uongo ambavyo wanaume huwa wanatumia.
vya uongo uongo wanaongopea.
Ehe.
Okay, statement ya kwanza mimi naweza kasema ningekuwa nimekutana na wewe yani before ni meet mke wangu ningekuoa wala.
Eh. Ah!
Yani ile
Ah! Ah! Hiyo Nimeisikia mahali. Alafu ukijua kuna mwanaume ashai kunikalisha mahali akaniambia mwanaume hatawahi kuacha mke wake.
Mke wake
Hata akakwambia nini, kama ana mke mahali, ngumu sana.
hapa. Yaani huo ni uongo. It's a common lie ambazo wanaambiaga mtu sijui ni kufanya nini, yeye ndo nini sasa?
Ni uongo. Akuone, yani akuweke, yani aiwakuweka mahali ujione umefika, yani wewe ndio the one and only.
Oh. Lord, that is such a cheesy line.
Eh? Nakwambia, na inatumika na bado watu wanakubali, wanasikiza na wanaingia box.
Ndio. Ndio, ni kweli. Mkianza kwanza unakuwa mkali, alafu baadaye unaanza kufikiria nitamkomoa vipi yule mke?
Kama si yule. Oh, mtoe pale kwenye
Nitamtoa vipi kwenye darubini yule mke?
hata ukamanage kumtoa pale, utawekwa pale ile position ya ule mke, alafu kuna mwingine ataambiwa the same thing.
Bado ataambiwa vile vile. Yeah.
Ehe.
Yes.
Hapo hapo kwenye if I had met you ya pili.
Hii sasa ya pili. Ya pili. Aha.
Mimi na mke wangu hatulali chumba kimoja. Hey! Shosti, eh? Kwa mabavu kama baby koti mwanangu, wako hivi. Shauri zako. Ukisikia mwanaume amekwambia hatulali chumba kimoja, kitanda kimoja na mke wangu, huo ni uongo. Ushadanganywa.
Kwanza wale ambao hawalali hawasemi.
Huwa hawasemi by the way, kwa sababu utajulikana wewe mwanaume, wewe vipi wewe nyumba yako mwenyewe ulali na mke wako kivipi?
Hawasemi. Kuna mtu alimwambia mdada eti mimi na mke wangu, kumbuka kitu sijui nitumiwa kwa Instagram ama nini. Huyu dada alikuwa anaitisha ushauri. Mkaka anamwambia eti mimi na mke wangu sijui tumeteta sijui what, na mke ako na she's 3 months pregnant. Sasa watakuwa yani hawasikizani, wana muda gani wa kukwichikwichi mpaka mke apate mimba?
Oh, ehe. Sasa miezi mitatu.
And every year yule mwanamke alikuwa anashika ujauzito.
Jamani.
So hebu niambie hapo kweli, use dayo.
Sasa ile labda wasikizani, alafu wakiongea kidogo kuchikwichi, alafu wanarudi pale factory setting ya kupigana tena.
Salai. Salai. Ukiona watu wanazaa hivyo, ujue their sex life is very active.
Active.
Yeah.
Kweli. Kweli kabisa.
Hanyimwi hata siku moja. Akija akiitisha na manini anapewa. Alafu anakuja na kudanganya wewe ati oh sijui mimi na mke wangu hatulali kitanda kimoja. Alafu wewe boya uko hapo unakubali. That's a lie.
We, ikizidi ananyonyeshwa pale kwenye kile kitanda. Wewe unacheza eh?
Ai, kwa paja.
Analikumbatia jinyonyo pale usiku kila siku. Ah! Wee, tulali chumba hatulali kitanda kimoja wewe.
Na jiguju hivi. Anashika jiguu hapo.
Ati.
Nyonya.
Kwanza anauinua kikono juu kama mtoto.
Hatulali chumba kimoja. Haya.
Hey, wewe.
Another common lie, it's not you, it's me.
It's me.
Hey, lol, oh my God. That one is so cheesy.
Lakini we ngoja. Kweli it's not me, it's not me, it's him.
It's skiza, wajua wakati mwingine hataki tu kukuambia kwamba nimechoka, niache niende.
Huwa ni hivyo. Ama Ah, oh,
Sasa anaona I don't want to hurt you.
Kweli.
Ukisikia mwanamume ameanza kutumia hiyo phrase, ujue kidogo kuna ka element of it's respect but a respectful lie. Kwamba yes, sitaki tu kukuambia ukweli kwamba Faiza umeboa dada, umeboa.
Ah, hataki kukuumiza roho.
Kwa hiyo mimi siendelee.
Ehe.
Kwa hiyo anaona let me use another way, nikwambie it's not you, it's me. I'm the problem here.
Okay.
Mimi ndo tatizo hapa. Which of course if you walk, that's the truth.
Eh, yeah, yeah.
You are the problem.
Utajitoa tu.
Yes, but in hindsight inakuwaga ni kama reverse psychology ya yeye kusema I don't want to do this thing, lakini sitaki uone kama wewe ndio uko na shida.
Ah, kweli. Haya, mi nina nyingine.
It's a common one.
Nikopeshe nitakurudishia. Nikopeshe nitakurudishia. Kwanza ikifika ile point mwanaume anataka kukopa pesa kutoka kwako, ujue we anza kujitoa, shasikia, kwa sababu number one itakuwa habit, ataendelea kukukopa. Number two, hutarudishiwa lolote. Umesikia? Kwa hivyo kama ni kumpatia, umpatie kama gift, lakini mambo ya kudai hurudishiwi. Mi nishakwambia, hawarudishagi hizo hela.
Hawarudishagi hao.
Kwanza mwanaume kama huyo huwa hana haya kabisa, atachukua na atarudi tena pale akuombe zaidi.
Hawarudishagi. Tena na tena Na tena na tena, nikopeshe nitakurudishia.
Haya.
Another common one, underline that one. Haya. Kingine very common ambao wanapendaga sana kusema, she's just a friend.
Ah.
She's just a friend. Why are you overreacting?
Ehe.
Wacha nikuambie dadangu ama ndugu yangu, wherever you are, maybe tunaongelesha pia wakaka wanapenda wakaka wenzao, tutajuaje?
Eh.
Ukweli ni kwamba ukimsikia mwanamume ameanza kukufanya onekane kama wewe ndo uko na uchizi fulani kwenye akili, ile ni red flag. Because akishakwambia this is just a friend, oh, Faiza, Faiza hakuna hata kitu tunaweza endelea naye, huyo huyo Faiza ndo mweke kwenye darubini lako hivi hapo.
Kabisa. Huyo ndio nini yetwaje? Next victim, next patient in line.
Yes, next patient in line ni huyo. Akishaanza, oh, she's just a friend, sijui what, stop overreacting, wacha kuleta ma feelings hapa, ubaya wako inakuwaga hii, uko na wivu.
Bas.
They are there.
Hapo hapo.
Therein lies the problem.
She's just a friend. Kwanza ukishasikia hivyo wewe.
She's just
Haya. Anza kujipanga. Pia wewe tafuta friend wako. Tafuta rafiki, kila mtu asonge mbele kama injili. Hakuna cha just a friend by the way. Either vile ulikuwa umesema kwenye ile episode nyingine, yule mtu amekuwa pale for a very long time. Huwa si just a friend, alianza naye juzi.
Akamnyima mechi, kwa hiyo sasa amemweka bench akisubiria siku field zitafunguliwa, season ianze.
Ehe. Ehe. Haya basi, haya mimi nina nyingine. Na hii sana sana ni wanaume waliooa. Ya tayari wana bibi. Eh? Nataka unizalie. Hey! Shosti we! Eh? Hey, utumbo wako wafanywa for rent mwanangu.
Alafu atalea halei.
Alafu akutoroke, halei, halei. Nataka unizalie ndo jue wewe iweza panda mbegu, ubebe yule mtoto, ukishazaa ndo humuoni. Ndo amekudanganya.
Akuchakarize hapo.
Eh.
Uishe, uishe, uishe.
Bas, nataka unizalie. Ukisikia hivyo anza
Kutifua mavumbi.
teke teke mwanangu, mbio toka hapo uende zako.
Okay. Another one, she's not my type.
Hey!
Let me tell you.
Hey! Hey!
Honey, honey.
What? Wacha nipige nduru kwa sababu kana kwamba nishajipata kwenye Hey!
She's not my type. Wewe kumbuka, they always go for the ones they say they are not their type.
Wee!
Huyo huyo ambaye sio type yake.
Number 2, men rarely have a type.
They don't have a type.
They don't have a type. Whoever is willing, rarely, yeah.
Okay, let's say rarely, let's say rarely. Kwa sababu kuna wale kweli, kuna wale ambao they've self evolved, Na ni kama 2%.
Evolved. Uh-huh.
98% don't have a type. Ni whoever is available at that time, are you meeting my needs of this season, this time?
Uh-huh.
Vile tulikuwa tunasema, mtu anakuambia mimi nitaoa in the next 6 months. So kama ni wewe utakuwepo, mwili ambaye atakuwepo ndo ataolewa yeye.
Bas.
Mimi nataka nizalie, nataka niwe na mtoto in the next 2 years.
Bas.
Kama sio wewe, yule ambaye atakuwepo.
Huo ndo atachukua hiyo position.
So, yo.
They rarely have a type also kwa sababu whoever is willing, yule ambaye yuko ready is their type. Ushasikia? Wale ambao wana type, wana type. Wale kawaida, wanaume wa kawaida, they don't have a type.
Cha wote.
Yeah.
Wanaitwagwa cha wote.
Yeah, anajipeleka tu mahali popote, akiambiwa mlango umefunguliwa, yeye anajiingiza pale.
Yuko ndani.
Yeah. Hana limits kabisa. Haya, mimi nina nyingine. Especially wanaume ambao ni marafiki wa mtu ambaye una deal naye. Wakikuita our wife, uongo wamekwambia he has never met anyone like you before. This looks like a sure thing. Ikizidi anakwambia hata yuko ready kuoa, atakuoa. Ukisikia marafiki zake wamekuita our wife, yani mke wetu, ujue number 1 wewe ndo maid. Number 2, kuna wengine in line. Ni vile sasa wewe unajituma sana ndo ukaonekana our wife.
Unawapikia, unawafulia, unawasafishia manyumba. Beware. Ukisikia our wife, anza kujitoa.
Unafanya over and above.
And above. Yani una kama spider hivi, mikono minane unaenda tu. Ukishika, ukifanya, ukipanguza, ukipika, wewe. He, haya.
Haya, hapa mimi namalizia malizia.
Hata mimi hiyo yangu ilikuwa ya mwisho.
Haya, yangu si yangu, okay, inaweza kuwa ya mwisho, sijui.
Leo. Ehe.
Tukifikiria zingine tutaongezea.
Haya.
Mtu anakwambia tumia hela yako nitakurudishia.
Afadhali mlale njaa.
Walai ukisikia hivyo ama nitakutumia. Si umemwitisha ile sasa hivi wewe? Nisaidie na kitu fanya, nitakutumia kesho. Very few men are honorable like that. Yani they live up to their word.
Ni kweli.
Very few. Kunao, I'm not saying all men ati hawatakutumia.
Yeah.
Kuna wale ambao wakisema nitakutumia kipindi fulani, kweli anakutumia hela zako.
Ni kweli.
Ama si zako lakini umemuitisha maybe baby give me like 50,000. Anakutumia. Mwingine ni nitakutumia kesho. Kesho inageuka inakuwa wiki 6. Wiki 6 inageuka inakuwa miezi 6.
Kweli.
Miaka 6. Nothing. Under the false pretense of you keep holding on to false hope.
Na ukianza kutoa mara ya kwanza, mara ya pili ashajua huyu basi.
Anazo. Kwa hiyo hapo hupati lolote.
Haya.
Hupati lolote. Tumesema ile I'll leave my wife for you. We've said it, yeah?
Bado.
We've not said it.
Bado hiyo hatujagusia hiyo.
That is a common one.
I will leave my wife for you. Hey.
Nitamwacha mke wangu. Walai tutapata divorce.
The farthest they can do, the farthest thing they can try ni kumchukua yule mke wake, anamtoa Nairobi anampeleka reserve. Alafu wewe pale kile kijinyumba cha Nairobi ndio unaekwa wewe, lakini hamwachi.
I will leave my wife for you. Nitamwacha mke wangu nikuchukue wewe.
Hakuna.
Oh. Oh. Hawachagi wake zao hawa. Wewe ukijiingiza pale, jua unaenda kukorogana, korogana, full corrugation, mwisho kama mwisho akiambiwa tarumbeta inalia unamchukua nani? My wife. Hivyo ndo huwa iko. Yeah.
Namba last bonus nimekumbuka nyingine.
Uh-huh.
Wazazi wangu wanajua kuhusu, they know you exist.
They know you exist.
They know about you. Nishawaambia wazazi wangu kukuhusu. Sa hiyo wacha nikwambie.
Called canvas of lies.
Hey. Na ukipata kuna mwanamke ambaye yule mamake ambaye ameambiwa kuna mpango wa kando na akakubali kwa mwanangu sawa kila pale si mahali pa kuingia ndugu.
Wewe sasa ndio mpango wa kando maskini ya Rabbi mtume.
Si ndio sasa? Ukisikia amekwambia my mother knows about you, my sisters know about you.
It's a bad sign.
Anza kutoka, amekudanganya hapo.
Ameongopea.
Hapo amekudanganya. Ikizidi kwanza, labda ikifika mahali wale unless wanamchukia yule bibi yake ndio anaweza kusaidi na we.
Ama hata pengine
Na huwa hata si loyal ati kusaidi na wewe.
hawakujui.
Ama labda ni uongo, hajasema lolote, hajaenda hata kusema kitu.
Yeah. Hajaenda kusema lolote. Ya anakuambia tu hivyo ndo akupake mafuta kwa mgongo wa chupa.
Ehe. Juu sasa hiyo umezaa naye na kumbe da, haya.
To feel special. Oh, nothing. Utaulizwa, who are you? Who's this? Sijui.
Pale mtu amekufa umeenda mazishini unasema haya basi alikuwa na mtoto mwingine, unaambiwa hatukujui sisi.
Sure. Wewe ndo nani kwa mfano? Wewe ndo nani? Umetokea wapi na mbona unaonekana hivi?
We jamani.
Hatukutambui. Ile ya Wakadinali.
Haya sawa. Kama umesikia uongo kutoka kwa mwanaume yoyote, ushai kuambiwa uongo wowote, hebu tuambie alikuambia uongo gani?
Ama we ni mwanaume na kuna vile vijiongoongo huwa mnapenda.
Ama wewe unatumia.
Pia tuambie.
Haya, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, Spotify, X.
Next episode.
AfriPods. It's at Swahili Dishes Podcast kote kote kote. Na mimi naitwa Faiza.
Naitwa Mkamburi.
Na kama kawaida ni tunasema vibe kama
Vibe kama